Basi kwa hizi dakika ambazo tumekuwa nazo hapa, tuzungumze neno kidogo tu ambayo tulikuwa tunazungumzia kwa hili juma. Tangu siku ya tatu tulikuwa tunazungumza neno ambalo linasema hakuna aliye na uwezo wa kuzuia mpango wa Mungu dhidi ya maisha yako. Hii ndio tulikuwa tunazungumza kwa juma hili, lakini kwa siku ya leo ninataka nifunge na neno ambalo linasema ya kwamba vita si vyako, vita ni vya Bwana. Mpe mwenzako mkono, mwambie vita ulivyo navyo haviko vyako, vita ni vya Bwana. Ninataka wale wanaamini ile neno waseme amen. Vita ni vya Bwana, wala vita si vyetu, lakini vita ni vya Bwana. Na katika maisha yetu nilisema ya kwamba maisha ya Wakristo, maisha ya waenda mbingu, tangu tumeokoka tukaamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tukatangaza vita na shetani. Lakini nikasema mwenye tulienda upande wake ni Mungu asiyeshindwa, ni Mungu ana nguvu, ni Mungu ana mamlaka. Na ndiyo maana utaelewa ya kwamba vita vinaweza kuinuka, lakini wateule wa Bwana, wachaguliwa wa Bwana hawataogopa vita, maana wanajua pana yule atashughulika na vita vyao. Na ndiyo maana maisha yetu kama Wakristo utajua ya kwamba hatutabakia bila vita, lakini hata vita itainuka, lakini tunajua vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Na aliye upande wa Kristo hatembei mwesheke, lakini anatembea muresite, kwa sababu yeye anatembea muresite kwa sababu Kristo deja alishakamshindia. Tuseme amina. Na ndiyo maana hatutakuwa vile watu wanataka tukue, lakini tutakuwa vile Mungu anataka tukue. Kwa hiyo elewa ya kwamba watu wanaweza kusema utakufa, lakini mbingu zinasema utaishi. Watu wanaweza kusema hautainuliwaka, mbingu zinasema utainuliwa. Watu wanaweza kusema hautaendeleaka, mbingu zinasema utaendelea. Na ndiyo maana maisha ya waenda mbingu haiko mikono ya watu, lakini maisha yetu iko mikono ya Kristo. Na ndiyo maana vita vya dunia, majaribu ya imani haitazuia Mungu asitende kitu juu ya maisha yako. Tuseme amina. Masemi ya watu haitazuia mpango wa Mungu. Masemi ya watu haitazuia Mungu asifanye kenye alitayarisha juu ya maisha yako. Acha watu waongee leo, acha watu waseme leo. Pana wakati ya wanadamu kusema na pana wakati ya mbingu kusema. Kuna wakati ya wanadamu kuongea na kuna wakati pia ya mbingu kuongea juu ya maisha yako. Na ndio maana ninakutakia ujipe moyo katika imani. Acha watu wakuseme leo, kesho mbingu zitaongea, na wakati mbingu zinaongea Mungu anafunga vinywa vyao. Tuseme amina. Mtu wa imani aseme amina. Na ndiyo maana ujipe moyo, mpe mwenzako mkono, mwambie usiogope vita. Na hatutakimbia vita juu watu walitusema. Hatutakimbia kanisa, hatutakimbia huduma juu tulikutanana na miba, juu tulikutanana na michongomo, au juu tusema, juu alitusengenya, tukimbie kanisa. Hapana, tutapambana, maana tunajua hii ni mapito. Pana wakati ya wanadamu na pana wakati ya Mungu. Na ndiyo maana mtoto wa mlima mtakatifu hapa Kyeshero, jipe moyo, maana maisha yetu iko mikono ya Mungu. Na ndiyo maana usipe moyo, maana aliyekuita ni mwaminifu, ni mwaminifu, ni mwaminifu. Niende haraka, sitafanya revision, lakini nitumbukie msomo langu mara moja kwa sababu ya muda ambao niko nayo pale, na ni lazima tuiheshimu kwa mipango ingine. Biblia inasema kuna wakati ambapo taifa la Israeli walipotoka Misri katika utumwa huko kwa Farao, walipokuwa sherehe kupanda kidogo, wanataka kuendelea mbele, wakakutanana na taifa moja ambayo inaitwa Waamaleki, na hao Waamaleki wakazuia watoto wa Mungu hawatapita kule kwao. Na wakati waliwazuia wakasema ya kwamba nyie hamupite, na wakaanza kuwapiga. Biblia inaonyesha ya kwamba Mungu akaingia muoperasio peke yake na akamwambia Sauli kama mfalme mwenye alikuwa anaongoza Israeli, Akamwambia ya kwamba akamate majeshi apande kule kwa Baamaleki na auwe Baamaleki pote. Na Sauli akapanda kule kwa Baamaleki akaua Baamaleki pote. Na nilisema kwa hili juma ni lazima katika ulimwengu wa kiroho Bwana akuangamizie kila Baamaleki banaweza kusumbua maisha yako, Baamaleki ya kipawa, Baamaleki ya jamaa, Baamaleki ya kazi, benye biko banapenda bakuzuie usiendelee. Bwana ashughulike nabo peke yake. Sema amina. Na wakati ule Sauli alipoua Waamaleki, Biblia inaonyesha ya kwamba Sauli akafanya ujanja ingine, akakuwa anajiwekea kondoo zingine za zinanona. Ule mkondoo wa kugonda ndio anaua, lakini zile za zinanona anaziweka pembeni, akasema hizi zinanisaidia kule mbele, kwa sababu Mungu alimwambia angamize vyote. Haitoshi, akakamata mfalme Agagi, mfalme wa Amaleki, naye akamhifadhi hai. Olia mchinja muue, akamhurumia, akamhifadhi hai. Biblia inaonyesha ya kwamba mwa ile hatua Mungu akakasirika kwa sababu Sauli hakutii neno la Mungu. Mungu akasema, na ufalme wako nimeukataa, na wewe peke nimekukataa, hautaongoza tena Israeli. Lakini kwa sababu haukutii neno langu, nawe Sauli nimekukataa, na ufalme wako hautaongoza na hautatawala tena Israeli. Biblia inaonyesha ya kwamba Nabii Samuel kama nabii Muisraeli alikuwa naomba na analilia Sauli, analilia taifa. Mungu akamwambia Nabii Samuel, hata lini utaendelea kulilia Sauli ijapokuwa mie Mungu nimemkataa na ufalme wake hata utawaza tena? Kwa sababu ya hiyo Mungu akamwambia Nabii Samuel, weye kamata mafuta ya pembe uende nayo kwa Yese Mbethlehemu, maana katika watoto wa Yese nimejichagulia kijana wake mmoja, nayo tamtawaza kuwa mfalme badala ya huyu Sauli ambaye Mungu nimemkataa. Tuseme amina. Tuseme amina pale. Biblia inasema Mungu alimwambia Nabii Samueli ataenda, lakini hakumwambia jina ya mtu wala hakumwambia hali ya mtu, lakini Mungu alikuwa anamprepare, anamwambia mwenye tai kwako, manake njoo ule na njoo ule utapakai mafuta ya pembe, hapana mafuta ya chupa, mafuta ya pembe. Na Biblia inasema Nabii Samuel akatoka akaenda na ile mafuta, na alipofika huko kwa Yese, sasa Muisraeli balikuwa wanajua bakiona nabii anatokea, balikuwa wanajua kama nabii alikuwa anakuja na maneno mawili, swate maneno ya laana au maneno ya baraka. Na walipoona Nabii Samuel anatokea, tena nabii mkubwa katikati ya wengine, Biblia inaonyesha kwamba bale balikuwa mwantourage ya Yese kule Bethlehemu, balikuwa wanaikala labda yuko wanakunywa kafe kidogo kidogo. Sasa walimuona, Biblia inasema bakatetemeka. Na wakati walitetemeka, iko vile walisema tunaingililiwa. Na wakati ule walishuka na wakalalamika wakasema, je, baba ni amani? Nabii Samueli akanyosha mkono akasema ndiyo, ni amani. Na mimi asubuhi ya leo ninawatakia amani ya Bwana. Kanisa la Kyeshero ninawatakia amani ya Roho. Bwana wape amani katika ndoa zenu. Bwana wape amani katika jamaa. Bwana wape amani katika nyumba zenu. Tuseme amina. Uwe na amani ya rohoni maana umeokoka. Tuseme amina. Biblia inasema wakapokea Nabii Samuel, na wakati walipokea Nabii Samuel, Nabii Samuel akamwambia Yese, twende, Bwana ananituma kwako, na twende tumwabudu Mungu. Jitakaseni pamoja na watoto, twende tumwabudu Mungu. Wakajitakasa wakaenda kumwabudu Mungu. Na huku kwenye walienda, Nabii Samueli akamwambia Yese ya kwamba nyumba yako Bwana amenituma, nyumba yako ndio Bwana amepointea kwamba mtatoka mfalme mwenye atagombola Sauli ambaye Mungu amemkataa kwa sababu hakutii neno lake. Sasa mtoto Yako benye ulizala ndio mtatoka mfalme mwenye Mungu yeye peke anasema atatoka ndani, kwa sababu huyu Sauli Mungu amemkataa. Asubuhi ya leo natabiria mtu mmoja hapa, Bwana anyoshe kidole mjamaa yako we. Bwana anyoshe kidole mu watoto yako. Bwana anyoshe kidole mjamaa yako. Bwana apointe maisha yako. Benye balizania hautapata, Bwana akinyosha kidole maisha yako, Bwana atainua maisha ya mtu. Bwana akipointe mjamaa yako, mutatoka baliwali, mutatoka baministre, mutatoka baliwali, mutatoka baministre. Tuseme amina. Ongeza tena, sema amina. Bwana akunyoshe mkono. Nasema tena, Bwana akunyoshe mkono. Hata kama watu hawakuone, mbingu zinakuona. Hata kama dunia haikuone, mbingu zinakuona. Wanadamu hawakujue, Mungu anakujua. Na hii mikono kwa hii madhabahu ninatangaza asubuhi ya leo, watu ambao hawakuonekana, Bwana awaone asubuhi ya leo. Bwana aone maisha yako, Bwana aone kilio chako, asema amina. Biblia inasema Yese alikuwa, kwa sababu Yese alikuwa amezaa watoto 8, na wale watoto 8 basaba wote walipita mbele ya nabii, Mungu akawakataa. Mpe mwenzako mkono, mwambie moya turu yako itafika. Mpe mkono noko namchekea vizuri, moya turu yako itafika. Acha bakutangulia batangulie leo, yako turu itafika. Acha bakupita mbele bapite mbele, yako turu itafika. Bakuolewa baolewe, yako turu itafika. Bakuoa baowe, yako turu itafika. Bakuinuka bainuliwe tu, haina probleme, yako turu itafika. Nasema tena, yako turu itafika. Weka mkono juu, sema inawezekana. Apiga kelele, sema amina. Moya yako turu, acha bakutangulia bapite mbele tu, na wewe yako turu itafika. Na saa yako turu inafika, Mungu anakufondre. Benye balikudharau, Mungu anakufondre. Benye balikucheka, Mungu anakufondre. Benye balikukutukana, Mungu anakufondre, kwa sababu turu yako itafika. Hata bazuie leo, baweke makale, bakupitie mbele, turu yako itafika. Na ni siri ya Mungu peke yake, mwanadamu hajue, ulimwengu hajue, lakini katika ulimwengu wa kiroho pana turu yako. Oh, haleluya! Pana turu yako. Nabii wa Mungu akamwambia Nabii Samuel, niulizie kama njoo watoto wote hapa. Nabii Samuel akauliza Yese, papa, njoo watoto yako wote hapa? Preza, wewe ndio mimi nauliza. Yese, njoo watoto yako wote hapa? Sisikie mzuri baba. Wewe ndio niko nauliza. Njoo watoto yako wote hapa? Hapana baba, kuna salia ingine imoya na ni kidogo ya wote, na iko kule kupori, iko inachunga kondoo, iko inakuna kondoo. Nabii Samuel akasema, ule naye bae bamulete kwanza, mimi sitaikala hapa na ule naye hayakuya. Sema amina, sema amina. Mpe mwenzako mkono, mwambie turu yangu inakuya, turu yangu iko mnjia. Oh, haleluya. Aseme ule naye baende bamulete, na kwanza mimi sitaikala na hayakuya. Nabii Samuel anamaliza kuongea, Yese akatuma batu, katuma mwawale bagra yake, mwende mulete peti yenu kule. Daudi iko kule kupori, haijue lenye luko, iko inachunga kondoo. Ishi leka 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 leka, kalinga kalinga, chiboko chiboko chiboko, alirungu lirungu. Na mimi nilichunga ng'ombe, ndio maana mimi na ule umatero. Ulishaona mtu mwanaanza masomo na retare, ndio mimi. Mimi nilianza na 14 ndio nilianza premier. Nilikuwa nafunga pantalon mu sacoche na kabutura. Sasa mimi nafika, mimi natosha pantalon, mimi nabakia na kabutura. So sema amina. Sasa yenzetu Daudi iko kule pori, aiwe Yeriko. Iko tu ishi. Leka leka leka. Kalinga kalinga shiboko. Kumbe yo iko kule kupori, lakini mbingu zilishamtayarishia ufalme na yeye hajue iko kupori. Kumbe mbingu zilishamtayarishia ufalme. Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyetuita, anaweza kutosha mtu kupori, anamunyangula vizuri we, anamuleta, anamuweka karibu.
Mfalme. Tuseme amina. Daudi ikaona tu bagraki wanachomoka. Peti kwa jina la jambo bagra. Iko anakusemesha kunyumba tosha bukaramusi. Preza biko wanakuita kunyumba wembe sema kaki. Roho zilisha baluma juu habakuchaguliwa. Roho zinaluma levimbo habatasema tena mzuri. Peti biko wanakusemesha kunyumba preza. Biko wananisemesha okay. Ikahuga kwa kondoo na tangia mshamba wa watu. Ikairudisha. Siko pale katika mwili, niko pale katika roho. Ikairudisha ishishi. Sasa ilimaliza kurudia, ikaambia bagrake tuale basi. Tuseme amina. Banaenda na Daudi. Kumbe vile liko wanaenda na liko wanapanulia mfalme na bo habayue. Vile liko wanaenda na liko wanapanulia mfalme na bo habayue. Vile liko wanasogea na liko wanapanulia mfalme na we habayue. Bangali wanakudharau juu unaikala kwa hii kiti sai, lakini kesho mbingu Mungu mwovu anatumikia hapa, atakupandisha juu, atakunyanyua wewe, atainua maisha yako, anainua maisha watoto wako. Sasa wenye walikudharau banakuona wazi wazi. Natabiri kwa hii madhabahu, Bwana ainue maisha ya mtu hapa aliyeonewa, aliyekataliwa, Bwana akunyanyue. Tuseme amina. Biblia inasema wakati alichomoka anafika sawa pale nje, Roho wa Mungu akaambia Nabii Samuel, usijali sura yake wala usijali hali yake, maana wanadamu wanaangaliaka nje ya mwili, lakini mie Mungu ninatazamaka ndani, ndani ya moyo. Tuseme amina. Na ipeti inasogea, inakaribia, saa inachomoka pale kumulango, inasogea inafika karibu na nabii. Roho wa Mungu akasema ndani ya Nabii Samuel, ni yeye sasa umupake mafuta, ni yeye sasa umupake mafuta. Ndio maana nilikwambia ngoja turu yako itafika. Tuseme amina. Bagrake walitangulia, lakini mpango wa Mungu, Mungu alikuwa anajua kama na huyu Daudi ndio mwenye atatawaza kuwa mfalme. Hata wengine walitangulia, lakini mpango wa Mungu, Mungu alijua ni Daudi. Acha wakutangulia watangulie, na we mpango ya Mungu, Mungu anajua wakati yako, Mungu anajua mwezi yako, Mungu anajua wakati yako. Kaa kimya tu, endelea vizuri katika imani, mbingu zitatetea maisha yako. Asulipe amena vizuri hapa, mbingu zitatetea maisha yako. Oh, haleluya! Daudi bakampaka mafuta na bakafungula ile mafuta ya pembe bakamupaka. Niko naenda mbio njoo nimalize. Bakamupaka mafuta. Biblia inasema walimupaka mafuta katikati ya ndugu zake. Yo Yesu we. Ina maana mtoto wa Mungu, mwa ile nafasi wanakudharau, mwa ile nafasi walikuonea, ni pale pale Mungu atakuinulia. Kusudi wale watu waamini kwamba Mungu wa Kyeshero hapa, Mungu wa mlima mtakatifu, Mungu wa mtumishi wake hapa, baraka Mungu anatendaka. Na ninatangaza wale waliokudharau, Bwana atawakonfondre, atageuza historia ya maisha, atageuza historia ya maisha, na wale waliokudharau wataona Mungu wako. Kaza tu imani, usiache huduma, usiache kuomba, usiache kusoma neno, usiache ibada, usiache injili kwa sababu ya vita. Pambana, maana unajua haya nayo ni mapito, ni mapito. Biblia inasema wakati walimpaka Daudi mafuta akarudia, na saa alirudia akarudia tena kukondoo zake kwenda kuendelea kuzichunga. Ni alama ya unyenyekevu, ni alama ya kujishusha. Kuko wengine akipata tu ka mikrofoni anaanza imbisha na anaanza dunda sa dendo, hata kamatika tena na français na kwa mrefu. C'est moi, c'est moi, c'est moi. Kama mimi siko pale hakuna mwenye anaweza kufanya vile. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini wanyenyekevu anawapa neema. Kwa hiyo nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye awakweze kwa wakati wake. Mungu awajalie neema. Bwana ainue vipawa hapa, Bwana ainue karama hapa, Bwana ainue huduma yake hapa, Bwana ainue nyimbo hapa. Tuseme amina vizuri hapa. Niko naongea na watu wa imani. Tuseme amina. Ikafika wakati yenye Daudi babake akamwambia, kamata chakula Ubebeba kubwa yako kule kupori, kule kukampi ya basoda. Juu bagra yake batatu, bakubwa yake batatu walikuwa wanatumika mwarme ya Sauli. Na sasa babake akamwambia, kamata hii chakula ubabebee kule kukampi, kisha uniletee habari gisi wanaishi na ndayo vingine vya kuendelea. Ikakamata chakula itoto ya watu isha kwa mfalme, lakini ingali nyenyekevu na isha pakwa mafuta ya Roho. Unajua mafuta katika Agano la Kale ilikuwa inalinganishwa na Roho Mtakatifu, lakini hii mafuta ilikuwa inatumika kwa aina ya watu watatu kwa Agano la Kale. Ilikuwa inatumika kwa manabii, kwa makuhani na wafalme. Hawa ndio walikuwa na access ya kupakwa mafuta. Lakini asifiwe Yesu, kwa sababu alipokuja yeye akasema wote watapakwa Roho Mtakatifu, ni kwa watu wote. Ukimtafuta unampata, ukimtafuta anakuja kwako. Usiseme amina, usiseme amina. Na ningilikuwa mjuma ya Pentekoste ningilipasula pale kidogo. Lakini wakati Daudi anabeba chakula kule kupo na banataya ile machakula pale, maefa kama manani pale, lakini tuseme zetu za huku kwetu ndio tutajua mbio mbio. Kamata chakula, machapate banafunga, sijue mabenye, masambusa banafunga, na ile birai kama birai ya kurukaruka kama unaita mu français sikumbuke tena. Pomme sautée mama, ile birai ya kurukaruka banaifunga. Daudi inabeba kubwa yake kule kukampu. Kufika kule kukaa, inabapokeza chakula na inabasalimia na inabambia mzali basalimia. Sawa sawa basi. Okay, na mimi narudia yangu sitakawia, lakini mimi nafurahi, mimi naona mko bien. Nikarudia. Sasa muretu inatoka kudepose chakula kwa bagra yake. Mureturu inarudia. Biblia inaonyesha ya kwamba ikakutanana na hawa watu ambao wako wanatukana taifa la Mungu Israeli. Mfilisti asiyetahiriwa iko anatukana Israeli. Na Biblia inasema akauliza Daudi, huyu mwenyewe anatukana taifa la Israeli, watoto ya Mungu, mwenye atamuua mfalme atafanya nini? Kumbe mfalme alikuwa anatayarisha mwenye ataua ule Goliath Mfilistini mwenye iko anatukana watoto ya Mungu na kubatukana kwa Mungu yao na kubalaani. Aseme mfalme atamtajirisha na hakuna mwatamgusa kama hii nchi, lakini pia atampatia fie wake mmoja amuoe mumewe tu, amuoe kuwe bure, kuwe wake tu. Ikauliza wengine wakaiambia vile vile. Kisha Daudi akasema, mie munibebe kwa mfalme. Siseme amina. Mie nibebe kwa mfalme. Nini ndio alisukuma Daudi? Mafuta iko na chamuka. Haiko tena mtu wa kawaida. Daudi hakukuwa tena mtu wa kawaida. Alishapokea ujasiri mpya, ana nguvu mpya, ana mafuta ya Roho, ana neno ndani yake, ana maombi ndani yake. Haiko tena mtu wa kawaida. Dunia inamuona wa kawaida, lakini yeye anajua mimi siko tena wa kawaida. Aliye ndani mwangu ni mkubwa kuliko wafalme wa dunia hii. Na ndio maana mtoto wa Kyeshero hapa, Mungu akupe neema uelewe ya kwamba wewe hauko tena wa kawaida. Jinsi dunia inavyokuona haiko ndio vile mbingu zinakujua. Wanaweza kudharau kwa nje, lakini ndani una ujasiri wa Bwana. Tuseme amina. Asema amina vizuri hapa. Mtu aliyenisikia ongeza vigelegele vya furaha. Piga kelele, sema amina. Oh, haleluya. Daudi hakwenda kwa akili zake. Daudi hakwenda kwa akili zake, lakini alienda na ile mafuta ya Roho. Mtu mwanatembeaka na Roho ana ujasiri. Tuseme amina. Na ndio maana hatutishwe, hata pepo wanatuogopa kwa sababu haiko shie, lakini aliye ndani mwetu pepo zikimuona anakimbia. Na ndio maana nilisema ukitembea na neno, neno linapasuaka njia, neno linafunguaka njia, neno linaletaka uzima, neno linafufuaka mwenye alikuwa alishakufa, neno linafufuaka. Bwana akupe neema, vitu vyako vilikufa, Bwana vifufue tena. Karama ilikufa, Bwana ifufue tena. Makazi zako zilikufa, Bwana zifufue tena. Natangaza kwa hii madhabahu, neno lifufue tena. Piga kelele, sema amina. Weka mkono juu, sema inawezekana. Oh, haleluya. Mtu wa imani aseme amina. Daudi akasema mimi naenda. Naenda. Kumbe habari ilishamtangulia. Habari ilishamtangulia kwa mfano.
Mfalme anaikala iko na ngoya mwenye kupingana na Goliati. Goliati ni mrefu tena mnene, hii mkono yake moya akose njo mi wote njo mkono yake moya, aseme akinyangula mgulu akipiga chini, Waisraeli wanatetemeka na anajiblende ye wote. Sasa iko pale, Daudi anasema mimi ndaenda pigana na ule mfalme. Anaangalia ipetinjo inachomoka kwa jina la Yesu. Alikuwa anawaza hata ataangalia adversary wa Goliati muhewa, anaona ipetinjo inakia inachomoka na makoti, kumbe hajui ile koti na yala maombi, ile koti na yala neno, ile koti na yala Roho Mtakatifu. Yeko na dharau ile koti, lakini haijui ile koti mna ujasiri gani.